Kwa sasa wale wanawake, ukisoma historia yao vizuri, wale wanawake wa Korinto walikuwa na changamoto hiyo kwamba mwanamke akija amependeza leo huyu, kesho mwingine anasuka msuko staili nyingine nzuri zaidi kiasi ambacho yule aliyemshinda jana leo amshinda aonekane yeye ni mshindi sasa,
Mhm. Amzidi.
Mashindano.
amzidi, wanashindana. Kwa sasa hawa wanawake wa Korinto walikuwa na mashindano kwenye kanisa lao.
Mm.
Sasa Mtume Paulo anaandika kuwakosoa na kuwawekea utaratibu mzuri wa kujipamba na habari za kusuka. Na alifikia hatua akasema, sasa kwa sababu tatizo limeshakuwa kubwa katika kanisa, mimi ninachoshauri ni kwamba sitaki watu wasuke, nataka watu wote wanyoe na wafunge kitambaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mapokeo, sasa siku hizi tuna mapokeo pia ya makanisa mbalimbali, nao naona sasa wanasema jamani, tunafunga kichwa na nini na nini, lakini sasa chanzo cha kufunga kichwa ni hicho ambacho Mtume Paulo alikuwa anashughulika nacho. Lakini sasa kwa sasa katika ulimwengu wa sasa tulionao, kujipamba tunako kutaka au tunako kusemea
Ndio.
Mm.
katika Biblia, kwanza ieleweke kwamba swala la kujipamba ni swala la utamaduni, ni swala la utamaduni, tamaduni za watu. Sasa utamaduni wa kwetu huku Tanzania ni upi? Utamaduni wa kabila hili na utamaduni wa kabila hili unatofautiana. Sasa utamaduni wa Biblia ni upi? Utamaduni wa Mungu ni upi? Kwa sababu sasa mwisho wa siku lazima tuongelee utamaduni wa Mungu ni upi.
Ndio.
Kwa sababu tukitaka tulete tamaduni za kila mtu alete utamaduni wake, kila mtu alete utamaduni wake, hatutaweza kufika na hatutaweza kupata majibu mazuri.
Mhm.
Sasa jibu zuri linapatikana kwenye utamaduni wa Mungu. Utamaduni wa Mungu ni kwamba kujipamba kwetu kuwe ni kwa rohoni zaidi.
Mm.
Kwa hiyo katika kujipamba, dhamira ya kufanya kile mtu anachokifanya. Kwa mfano sasa hapa tunaongelea habari za upambaji. Dhamira ya huyu mtu kujipamba ni nini? Anawaza nini mpaka anajipamba vile? Matumizi ya kile ambacho anakifanya kina maana gani? Sasa katika majumuisho ya somo hili, mimi niseme tu kwamba kujipamba kwa ndani ndiko ambako Mungu anakutaka zaidi. Sasa huyu mtu anayejipamba au kwa wanawake wanaojipamba lazima wajue kwamba lengo lao liwe ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Mhm.
Yaani lengo la kujipamba mwisho wa siku, twende vizuri, tujipambe, tusuke, twende saruni, tufanye chochote tutakachofanya.
Ndiyo.
Lakini mwisho wa siku, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, maandiko anasema fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama tunasuka, kama tunavaa vizuri, kama tunanyoa, nimesikia mtu mmoja amezungumzia andiko la kunyoa denge linatoka kwenye kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 27.
Kunyoa denge.
Habari za kunyoa denge, habari za kuchonga ndevu kwa wanaume.
Mm.
Biblia imeandika pale vizuri habari za kuchonga ndevu. Unaona sasa siku hizi kuna mitindo mbalimbali ya kuchonga ndevu.
Kwani denge ndio ikoje, mchungaji?
Kunyoa denge ni mtu ananyoa nywele zake anaziacha katikati ya kichwa, huku pembeni anazinyoa zote, anazitoa zote. Kwa hiyo hapa katikati anabaki na nywele nyingi tu zimejaa hapo.
Mhm. Mm.
Huo ulikuwa ni mtindo ambao Mungu hakupendezwa nao.
Ndio.
Mhm.
Sasa amesema na ameelekeza kwamba sio vizuri kunyoa denge. Sasa natamani nifanye kitu kimoja ambacho kiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 16 hadi ule wa 20.
Mhm. Ndiyo.
Mathayo 7:16 hadi 20, maandiko yameeleza kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo sasa habari ya mtu kujipamba, habari za mtu kunyoa nywele, habari za mtu kusuka, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia habari za mitindo ya nywele mbalimbali ambavyo inaweza ikamtoa mtu rohoni, hasa wale wanaomwangalia yule mtu.
Mm.
Na nilikuwa nafuatilia kipindi wakati nakuja, nikasikiliza habari za mara nyingi ndugu zetu waimbaji wanaosimama madhabahuni kuimba.
Mm. Mm.
Kumekuwa na hiyo changamoto sasa, hasa ukikuta kuna wadada, kuna wamama. Sasa wengine wanafanya kwa mashindano, wanataka washindane, nionekane mimi nimeonekana vizuri na muonekano mzuri, nimesuka vizuri. Sasa katika Biblia kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 hadi wa 20, maandiko yanatuambia kwa habari ya kuwatambua watu kwa matendo yao au kwa matunda yao. Sasa mti, ili uweze kujua huu ni mwembe, huu ni mchungwa, huu ni mti gani, Tunaangalia yale matunda yanayotoka kwenye ule mti. Yanatuambia kwamba huu mti ni mwembe, huu mti ni mlimao, huu mti ni mchungwa, kwa sababu ya matunda yaliyopatikana kwenye ule mti. Sasa huyu mtu kujipamba sio vibaya, wala kusuka sio vibaya. Na hata Biblia haina fundisho la kujipamba na kujisuka. Kinachotakiwa ni kwamba huyu mtu anapojipamba, anapojisuka, anapojiremba, anapofanya chochote anachofanya, ahakikisha anaanzia rohoni. Rohoni kwake ndiko ambako anatakiwa aanzie, kwa sababu kinachozaliwa huku nje kinatoka rohoni. Ndio sababu anasema ya kwamba mtawatambua kwa matendo yao au kwa matunda yao, kwa maana ya kwamba kile kilichoko rohoni ndicho ambacho kinatoka huku nje. Kwa hiyo ndugu zangu, mabinti zangu, dada zangu na mama zangu, mimi ni washauri kwamba tunapofanya kujiremba, kujiweka vizuri ili tuweze kuonekana vizuri mbele za watu ni sawa, lakini lazima kujipamba kwetu kiwe ni kwa rohoni. Kwa hiyo rohoni kwanza, alafu ndo tuje kudeal na mambo ya huku nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo matumizi ya kujisuka, matumizi ya kujiremba, lazima tuangalie kwamba hili jambo tunaliangalia kuanzia rohoni. Kwa hiyo mtu aanzie rohoni kwanza ndo aje mwilini. Kwa hiyo kama mtu akianzia rohoni, maana yake ni kwamba mtu atakuwa kabla ya kufanya msuko au staili yoyote anayotaka kufanya kwa ajili ya kutaka apendeze mbele za watu, atahakikisha kwamba rohoni anasikia nini. Niliwahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu, yeye alikuwa anavaa mawigi. Alikuwa anavaa ya mawigi. Sasa na hapo kuna swali lingine kwamba je, kuvaa mawigi ni dhambi au sio dhambi?
Ehe.
94.0 Radio Uzima. Asante kwa kuichagua.